Well, watoto wa Zarina Hassan, namzungumzia Tiffah pamoja na Nillan, hatimaye wameanza sasa kufundishwa mila na desturi za Kitanzania ama maisha ya kibongobongo. Siwezi nikasema kiuswazi kwa sababu unafahamu wao ni watu ambao kidogo pesa zipo. Kwa hiyo yale mazingira ama yale maisha ambayo wanaishi watoto wengine huko mtaani sio wanayoishi wao. Lakini kama unavyofahamu mambo ya kibongo, unaweza ukaishi kwenye mjumba mkubwa, lakini kwa kuwa bado uko bongo kuna ile reaction ya kawaida tu ama maisha ya kawaida ambayo mnakuwa mnaishi humo ndani, unaona, tofauti na ukiwa nchi nyingine za nje na vitu vingine kama hivyo. Sasa tunafahamu hawa watoto ni sawa walizaliwa Bongo, lakini makuzi yao kwa muda mrefu sana yamekuwa kule South Africa. Kwa hiyo kuna yale maisha fulani ya kizungu ambayo wanayaishi ni tofauti ukija kuwaunganisha ama kwa compare na watoto wa huku Bongo, kawaweka hapo akina Tiffah na watoto wengine wa Bongo au hata hao akina Baby Taraji na vitu vingine kama hivyo, unaweza kuona kabisa ni vitu viwili tofauti, si kwenye lugha tu bali hata katika matendo, the way wanavyoishi na lifestyle kwa jumla. Kuna video moja ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii, japo haijasambaa sana, lakini imepostiwa kwenye mojawapo ya pages za familia ya Diamond Platnumz, zikimuonyesha Esma pamoja na watoto hao wakiwa katika msosi, unaona. Lakini mazingira ya kula kile chakula imekuwa ni inawapatia shida zaidi watoto hawa wa Diamond Platnumz ama watoto wa Zarina Hassan, kwa sababu unaona kabisa ni vitu ambavyo hawajavizoea. Na unaelezea na unafahamu hao watoto wakija Bongo, unaona wanakuwa na maisha fulani hivi ya kifungo fungo, yani namna ambavyo maisha yao yalivyo, yani hawana marafiki wengi, ni watoto wa gate kali. Watu wao wa karibu ama watoto wenzao wa kucheza nao ni watoto wa Esma Platnumz ambaye ni Baby Taraji, lakini pia na Tahia, japokuwa Tahia tayari ni mkubwa mkubwa, kashakuwa binti binti, unaona. Na ndio maana hata mtoto wa Esma yule mkubwa Tahia akicheza na hawa watoto, kuna kipindi mwaka jana nakumbuka walivyokuja, walikuwa wanarukaruka kwenye ile mibembea ya kuchezea chezea pale nje kwao. Taraji wakawa Tahia wakawa wanamsema sana kwa maana kwamba huyo binti mkubwa kifua kishaanza kujaa, anarusha rusha hapo, anaruka ruka hapo nini. Kwa hiyo ikawa ni vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wanamdiss kwamba katika umri wake hatakiwi kucheza na hawa watoto wadogo. Tayari yeye ana sasa hivi ni anaelekea kwenye umri wa watu wazima. Lakini pia kama nilivyokuambia awali, maisha ambayo wanaishi, mazingira ambayo wanaishi ama walivyolelewa, alafu kizingatia ndio hivyo, yani watoto wa mastaa. Kwa hiyo kuna yale maisha fulani pia yanawabana kwamba huruhusiwi kutoka kwenda wapi sijui nini, ni tofauti na huko mitaani na mambo mengine kama hayo. Sasa nikija kukuelezea hiki ambacho kimetokea kwenye hiyo video ambayo inaonekana hawa watoto wote wakiwa wamekaa chini na kuwekewa chakula kwenye mkeka wanakula, wakati kule South Africa hatujawahi hata kuwaona hawa watoto wakiwa wamekaa kwenye mkeka na kula kwa mikono kabisa. Hapa wamekaa kwenye mikeka wote, unamuona Taraji hapo, unamuona Tahia, unamuona Tiffah pamoja na Nillan, lakini kwa upande mwingine kuna binti mwingine ambaye ameonekana sasa sijui ni nani yule, sijai kumtia machoni, lakini kuna bibi yao Mama Dangote pamoja na shangazi yao ambaye ni Esma Platnumz, akiwa anawaambia kuleni haraka haraka na mambo mengine, kama akijaribu kuongea Kiswahili anaona Kiswahili hakipandi, anaamua kuzungumza Kiingereza japo cha kuchapia, lakini katika hali ya kuwa nao na kuwaharakisha kwamba waweze kula, watoto watu labda hawajazoea kula haraka na mambo mengine kama hayo. Lakini ndo hivyo, ni watoto wa kibongo sasa, ni watoto wa Kitandale, na wewe mwenyewe unafahamu sasa hivi ni wamekuwa ni kama wameshafahamu na wao uasili wao, kwa sababu siku za hivi karibuni nilikusogezea habari nikakwambia hawa watoto Zarina Hassan anawafundisha kitu kizuri sana, kwa maana ya kwamba hata watoto ukiwauliza wewe ni wa wapi, wanakuambia kabisa mimi I am Tanzanian, yani anajua kabisa kwamba yeye ni Mtanzania. Na pengine anajua kabisa hata kuhusiana na issue za Tandale wapi huko, sema tu ni kwa sababu bado wadogo, lakini wanapenda sana uasili wao na pia wameshajua kama wao ni Watanzania. Kwa hiyo inabidi pia hata mazingira ama maisha, lifestyle ya Kitanzania huko na wao wakae wakijua. Sasa hivi ni issue za kibongobongo, lakini baadaye inabidi hadi huko kwenye ukabila huko kwa Waha huko kwa Wamanyema huko Kigoma, na waende wakaone mazingira ya kule. Sidhani kama walishawahi kupelekwa vijijini hao watoto, lakini ndio hivyo, mtu ukiwa Mtanzania Na asili yako inakuwa si hata kama ni mzaliwa da, kuna ule ubini ama ule ukabila fulani hivi ambao ametoka baba yako ama mama yako. Kwa hiyo unatakiwa napo ujue zile tamaduni na asili zao, unaona. Kwa hiyo ni kitu ambacho hao watoto wamekuwa ni kama Wanapata shida the way wanavyokula kwa mikono. Nimeona wengine Tiffah na Nillan ikiwa kama wanagombaniana hivi kile kiazi ama chips, walikuwa wanakula chips pale na makuku na masamaki na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo unaona kwa namna moja ama nyingine maisha yanavyokuwa sometimes yanabadilika, unaona, lakini inakuwa ni vizuri kuwalea watoto katika engo zote, yani kuwafanya kwamba chochote kile utakachokutana nacho inabidi ukabiliane nacho ama ukubaliane nacho, sababu usijifanye usitaki kuonekana kwamba ni wakishua kivile, wakati kuna maisha mengine baada ya hayo. Kwa maana kwamba huwezi ukakaa muda wote na mama yako, unaona, huwezi ukakaa muda wote na baba yako, unaweza ukaenda sehemu nyingine ukakutana na vitu vingine. Hivyo unatakiwa uishi kutokana na mazingira ya hiyo sehemu. Kizingatia hawa ni watu wa Swahili pure kabisa, yani kibongobongo, ni watu ambao wa Uswazi washaishi Uswahilini sana, unapomzungumzia Esma pamoja na Mama Dangote. Kwa hiyo hata kama wanaishi katika mazingira fulani hivi, maisha yamewanyokea, kuna level fulani za maisha wanazo ambazo wanazo, lakini kuna ule yani kuna ule uswazi hawezi kuacha. Ndio maana hata kile kipindi cha Ramadhan walikuwa wakifuturu wote, unaona wamekaa kwenye mikeka, wanakula mabiliani, wanakula yani vitu vya kawaida tu, vya kawaida tu. Ila kwa hao watoto wa Zari unaweza kuona kwamba wanapata shida, kwa sababu hata Zarina mwenyewe kule akiwepo kule South Africa, unajua the way maisha yake jinsi yanavyokuaga. Hata kwenye upande wa mankule hatufikiri kama huwa wanakulaga kawaida, unaona. Lakini pia I mean, hata kwa habari za kula kwa mkono hawa watoto sidhani kama wana experience hayo mambo. Hapo wanakula chips ni si kitu cha ajabu. Chips huwa zinalika sehemu yoyote, sema ingekuwa ugali. Natamani nipate siku kuona watoto wakila wanakuwa katika mazingira gani. Lakini unaona kabisa ndo hivyo wanatengenezewa mazingira ya kukabiliana na hali yoyote ile ambayo wanakutana nayo, kwa sababu baba yao ndo hivyo tayari ni mbongo. Kwa sababu hata kwenye ile posti Diamond alicomment akasema, aha, hawa ndio watoto wangu, akaika vimoji vya Tanzania. Kwa hiyo naye akifeel proud kuona kwamba hata watoto wanaelewa asili yao kwamba ni wa Tanzania. Kwa hiyo end of the day wanatakiwa wajue kabisa kwamba huku hata mkija huku Bongo kuna maisha tofauti na ya South Africa, hayo mmezoea kuishi kizunguzungu na mambo mengine kama hayo. Na hivyo yani hata kinyonga anabadilika kutokana na mazingira, na ndio maana akiwa South Africa kule wanakuwa wanavaa makoti, lakini huku kuna hali ya joto, naona anavaa kawaida, wako comfortable na vitu vingine kama hivyo. Na wao pia wanayafurahia maisha ya huku, inaelekea hata wakirudi kule wanakuwa wanawamiss wenzao wakina Taraji, wakina Tahia, kwa sababu unaona kabisa muda wote wako nao. Ni tofauti na kipindi cha nyuma ambapo hao watoto hawapo, ulikuwa hawatumuoni sana Taraji wala Tahia, lakini kwa kuwa sasa hivi watoto wenzao wapo, nao pia wanakuwa wanasikia raha kucheza na wenzao na vitu vingine kama hivyo. Mimi sijui mtazamo wako unakuwaje katika hili ambalo umeliona kwamba watoto hawa, watoto wa watu wa Zari the boss lady, tajiri mkubwa kabisa, sisemi tajiri mkubwa, ila the way tunavyomfahamu, the way alivyo, alafu hao watoto tayari wameshawekwa kwenye mkeka hapo, wanakula kwa mikono na issue nyingine kama hizo. Unadhani wanapata ugumu kiasi gani katika kuexperience maisha hayo hapo ambayo hawajawahi labda kuyapitia, kwa sababu unafahamu maisha ama mazingira ya kule South Africa wanapopaishi, alafu kuja kucompare na huku inakuwa ni vitu viwili ama vitatu tofauti. Aha, unafikiri ni kitu gani ambacho kinakujia haraka haraka ndani ya kichwa chako kuhusiana na hiki ambacho unakitazama? Drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.